Habari za Jumatatu, ni weekend imekwisha isha na leo ni siku mpya ambayo Mungu ameifanya kwa kila mmoja wetu aifurahie. Sasa basi, tukiwa katika harakati ya leo, ilibahatika kusoma DM moja mojawapo wa wadau ambao ni shabiki wangu. Yeye akaamua kutoa moyoni. Sasa akaandika ya kwamba eti nikiwa na 100,000 naweza kufanya biashara gani? Mimi nikaleta wananzengo, nikasema wananzengo, naomba msaidie huyu jamaa. Akaniuliza DM. Ndiposa nikawa nimeiposti sawa, muda sio mrefu, lakini kama unavyoona ina retweets 4, ina likes 23. Wa kwanza ambaye ni Peter akasema kwamba achome maandazi. Sawa, nikamshukuru maana ni mawazo mazuri. Akaja wa pili akasema itafaa hata kwa uuzaji wa matunda mchanganyiko hiyo. Huyo ni Tataro, nikamshukuru. Mwingine Bwana Machame One Kilimanjaro akasema auze matikiti azingatie usafi, nikamshukuru. Atnas Piusi akasema kwamba kuuza miogo au matunda inafaa. Asante. Kuna huyu mbuzi mweusi, kama yupo da vinywaji baridi vitamuongezea kipato, maana ni bidhaa inayotumika kila wakati. Kubwa kufanya sehemu sahihi bila kusahau usafi muhimu, hasa kipindi hiki. Mbuzi mweusi, na kushukuru. Ngoja nikupe na like yako, alafu nitaitweet tweet yako, maana umetoa ushauri mzuri, japo kila mmoja ametoa ushauri wake, yote nashukuru. Lakini huyu bwana Faith, sijui anajiita Faith, lakini kuna jina lingine kama ni sister sijui nini na nini na nini huko. Yeye akasema anzisha genge la kuuza kondom kipindi hiki cha mvua, na kondom na zile dawa za majira. Okay, na ni mawazo yake hayo, kwa sababu huwezi kumkataza mtu kutoa mawazo yake. Sasa nakushukuru, unaendelea pia kuisoma na unaendelea kutoa maoni yako. Asante. Ningependa uendelee kufollow, alafu pia usubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uendelee kupata zaidi. Nitaiweka hii linki, nitaweka linki hapo baadaye ya YouTube ili uendelee pia.